Wakaenda mbali. Wakaenda mbali sana. Amesema hapa Mona Lisa mambo ya kukagua kagua, unakagua mbona sketi, mbona wao hawana hiyo. Hawana hiyo, unamkwamisha msanii kuongeza juhudi katika hiyo kazi. Lakini nilikuwa nakumbushwa kazi ya sanaa, takwimu tu, sio mimi. Director mmoja anaajiri watu 50 movie ndogo. Jamani, sio ajira hiyo? Director mmoja anaajiri watu 50 movie moja. Na hiyo ni movie ndogo tu. Lakini watu 100 ni movie kubwa. Sio ajira hiyo? Ajira kwa vijana hiyo. Lakini kwenye series zaidi ya watu 300. Kwenye series zaidi ya watu 300. Hiyo ni ajira ambayo Dr. Samia ameiangalia kwa jicho la kulia na kushoto. Leo hii tuna vijana wana vipaji wako vijiweni. Wamekaa vijiweni. Dokta kaamua kuingia site ahakikishe sanaa ni ajira. Tuna sera ya filamu. Tunakuwa tuna malalamiko hapa na mimi baadhi nimeyasikia. Oh bwana, tunalipwa vibaya. Oh sisi tunatengeneza series, tunafanya nini? Malipo yetu huko mabaya. Kuna vitu vingine lazima tukae chini. Sera yetu ya filamu tumeitengeneza vizuri. Tunataka malipo, tumekubaliana wote. Sio tunasema tuendeni wange tukiangalia nyuma hawapo. Tunataka kwenda wote kuinua mapato yetu. Na kuna muda mwingine sisi wenyewe tuna makosa. Na hapa hili nilisema hadharani. Sisi wenyewe tuna makosa. Na kutolea mfano, director mmoja ameenda ameomba kazi kwenye hizi TV zinazoonyesha movie. Kapewa pesa ya kwenda kufanya tamthilia. Katika ile pesa akipewa kwenda kufanya tamthilia, anahama Kinondoni, anahamia Mbezi. Hiyo hiyo ya tamthilia. Akitoka hapo ananunua gari. Akitoka hapo anaonyesha Ufalme Baa. Hapo hajaanza kurekodi hata sini hii. Huwezi kuiona ile hela ya moja ya vitu ambavyo ukitaka ufanikiwe usianze kujilisha wewe kwanza. Anza kuilisha ile kazi yako ionekane kubwa. Baadaye ukiinvest katika ile kazi yako ndio utaona matokeo makubwa ambayo yatapatikana, na vile ulivyokuwa unakusudia vitakuja tu. Kila jambo linakuja kwa wakati. Nani alitegemea mimi leo nitakutana na yule mwanamke wa Kichina tena ananiita vizuri Nyerere Nyerere? Nani alitegemea? Lakini kupitia Dr. Samia leo mimi na namba za madirekta wa Korea hapa 16. Na wengine na chati nao. Na namba za wacheza sinema wa Korea watatu. Na Rosie hapa mnamkumbuka? Watatu. Rosie jana kaniuliza, "Hi Steve."
It's coming soon.
She's coming soon. Na mwisho kabisa ninachokipenda, wakati Wema na Idrisa inchi bwana hii. Wema, Idrisa na Ilipo walikuwa wanaongea Kiingereza. Pale ndani pale wale wa Korea sifa yao moja ni kutangaza lugha yao. Ukiongea Kiingereza, mi unajua ni mtu ambaye kwanza na mark. Naangalia situation Waingereza wanaita. Sio ukurupuke tu kuongelea Kiingereza kumbe unauzi watu. Umeelewa? Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nawaza ili nisionekane nje au nikamuuzi mtu aliyenipa dhamana ya kuwa mkuu wa msafara, lazima niangalie kwanza Wakorea wanataka nini. Nikagundua Wakorea wanaheshimu mila na desturi yao, wanaheshimu lugha yao. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe Irene Paul, Wema na Idrisa wametukosea. Sasa kama kiongozi uambie hapo hapo. Watachanganya Kiingereza na Kiswahili, kwa hiyo watawachanganya wale. Kwa hiyo wengine tukawaambia basi ili tuonekane wa kimataifa, nyie ongeeni Kiingereza na sisi wengine turudi kwenye Kiswahili. Walivyomaliza kuongea hapa, nilivyojitambulisha mimi na wenzangu kwa Kiswahili, alafu kukaa kuna dada yetu alikuwa anaitwa Deborah, anatafsiri kwa kilugha chao Kikorea. Huwezi amini, wale wa Korea walitusifia sisi kwa kutimiza wajibu wa Kiswahili.
Wakasema kabisa hajontonjitanda
감사합니다.
Swahili idada amsomida
감사합니다.
kamsamida, wakatukuza Kiswahili. Na ndio ukweli. Leo hii wafanya biashara wote China, Malaysia, kote huko bara la Asia linatamani kujua nini? Kiswahili. Na mimi nilipokuwa naongea, yule jamaa alikuwa anazidi, yule mkuu ndo wa filamu pale Korea, anafurahi kweli Kiswahili changu, anasema direct Swahili. Na hii ni iombe, ili kulinda heshima ya nchi yetu, tukipe kipaumbele Kiswahili. Dunia inakihitaji Kiswahili. Kikitokea Kiingereza ni emergency.